Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mahakama Kuu imeanza kusikiliza sababu za Halima Mdee na wenzake 18 kuomba ridhaa ya kufungua kesi kupinga kuvuliwa wanachama wa Chadema, huku mawakili wao wakishusha hoja za kuomba ridhaa hiyo. Maombi hayo ya akina Mdee kuomba ridhaa hiyo walioyafungua Mahakama Kuu Masjala Kuu Dar es Salaam yameanza kusikilizwa na Jaji Mustafa Ismail. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ametolea ufafanuzi sakata la Loliondo na Ngorongoro, huku akiwataka wabunge wanaporudi majimboni kwao wawe tayari kutoa majibu yanayoeleweka kwa wananchi wao.
Loliondo inawekwa mipaka, na ndio maana huwa inabidi msikilize akiwa anasemwa maneno hapa mbele. Loliondo ni mipaka, hakuna mwananchi anahama. Kama anahama kwa hiari yake ni kama mimi ninavyohamia Dodoma na mwingine anavyohamia sehemu nyingine, lakini sio kwa maana ya utaratibu ambao serikali imeweka ya yeye kuhamia mahali. Ila kama anahama kama mimi na wewe, wananchi wote hapa nchini wana haki ya kuishi popote. Kwa hiyo hata yeye anaruhusiwa kuhama, lakini serikali haina utaratibu haujaweka kuhama wala kuhamishwa upande wa Ngorongoro, upande wa Loliondo. Upande wa Ngorongoro watu wanaohama, na sisi ndo wataalamu wa Kiswahili, wale watu wanahama kwa hiari, hawahamishwi kwa hiari. Hayo ni maneno mawili tofauti. Wanahama kwa hiari, hawahamishwi kwa hiari. Pamoja na kwamba kule kuhama kwao serikali inaenda mbali zaidi, kwa maana ya kupeleka usafiri kwa ajili yao, kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya vitu vyao wanavyotaka kuhama navyo, na kwamba serikali imeshatafuta eneo, imejenga na nyumba, imeweka miundombinu. Sasa hiyo isipelekee kwamba serikali inahamisha watu Ngorongoro. Watu wanahama kwa hiari.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa akiwa katika ziara ya kijiji kwa kijiji amechangia shilingi 500,000 kwa ajili ya ada ya mtendaji wa kijiji cha Mtanga Alex Msambwa kilichopo kata ya Mahongole Makambako, ambaye amejitolea kwa miaka 12 kufanya kazi hiyo ili asome apate elimu ya cheti na kupata ajira ya kudumu.
Kijiji hiki tunaelekea kuwa na miaka 15 mpaka sasa toka kianza, lakini hatujawahi pata mtendaji wa kuajiriwa. Tuna mtendaji tu hapa wa kujitolea, kijana watu kwetu anafanya kazi, isipokuwa tunashindwa hata kumsimamia vizuri, kwa sababu muda mwingine anatakiwa kufanya hata kazi zake. Kwa hiyo kwa wilaya tunaomba hilo kujaribu kuliona. Asante.
Nilimuuliza mtendaji na kiwango gani cha elimu, mtendaji akaniambia yeye ni kidato cha 4. Kwa nilipomuuliza mkurugenzi akasema kwamba hawawezi kumpa ajira hata kama ikitokea, kwa sababu atakuwa bado hajakidhi vigezo. Lakini hicho kiona mimi kama mtu ameweza kujitolea kwa miaka 12, sisi kama serikali bado tunaweza tukafanya chochote. Kwa hiyo nilimshauri mtendaji wa kijiji aende kwenye chuo chetu ambacho kiko Njombe, Open University, chuo kikuu huria, achukue fomu ya kusoma cheti ili awe na vigezo, itakapotokea nafasi aweze kuajiriwa. Na mimi nikamwambia mtendaji wetu, mimi nitamchangia 500,000 kwenye shule yake. Na pia nikamwomba mkurugenzi pamoja na baraza la madiwani, watu kama hawa ambao wamefanya kazi, amejitolea kwa miaka 12 kama mtendaji wa kujitolea, si vizuri kumuondoa tu hivi hivi. Tuna jukumu pia la kukuza vipaji vya watu. Ameshaonekana kipaji anacho, uaminifu anao, asingeendelea kujitolea kwa miaka 12 kama asingekuwa anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sisi kama serikali tuwe na jukumu la kukuza na kulea hichi kipaji chake.
Mimi naitwa Official Rizmaliz wa Mama. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi ni Official Rizmaliz wa Mama.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.